Ni wasaa mwingine tena tunakuja kuzungumzia kuhusiana na undani wa mwezi, uhusiano wa mwezi pamoja na maji na mawimbi ya bahari. Pengine tumekuwa tukisikia, tukiuliza, tukitaka kufahamu kwa undani uhusiano uliopo kati ya mwezi pamoja na maji ama mwezi na mawimbi ya bahari. Na pia vile vile tutaangazia katika eneo la kisayansi, lakini pia na eneo la nguvu ya ndani kwa maana ya elimu ya kiroho kwa uchache. Lakini awali tulizungumzia kwenye makala ambayo iliyoisha, na makala ilikuwa inahusiana na mwezi wenyewe, lakini pia jamii mbalimbali ikiwemo dini zetu na jinsi ambavyo umetafsiriwa na kuwa na maana mwezi wenyewe pamoja na jua. Lakini leo tutazungumzia undani wa mwezi na hasa mwezi ni nini na maisha yetu sisi na uhusiano na bahari au mawimbi au maji kwa wakati mwingine. Kabla sijaendelea, langu jina ni Mr. Come na hii ni HUMAN_HITS ya Come TV Tanzania. Nikukaribishe kuweza kusikiliza, kuelewa kwa undani uchambuzi wa kina kuhusiana na uwiano, mvutano kati ya mwezi pamoja na dunia yetu. Sasa najua kila mmoja atakuwa anafahamu kwa vile ambavyo amesoma au vile ambavyo anafahamu kuwa mwezi ni sayari pekee ambayo iko karibu sana na dunia yetu kuliko sayari yoyote ile. Ingawa wote tunafahamu kwamba mwezi hauna mwanga wake halisi, bali huwa tunaona kwamba mwezi huwa unaakisi nuru ya jua, na nguvu hiyo mara nyingi huwa na mvuto mkubwa na athari kubwa kwa maisha hapa duniani na viumbe, hasa hasa binadamu pia vile vile. Moja kati ya matokeo makubwa ambayo tunayapata kati ya mwezi na dunia zinapokuwa karibu au katika mizunguko yake, mara nyingi sana tunapata kuona mawimbi ya bahari ambapo kwa Kiingereza tunasema ni tides. Hili tukio ambalo huwa linatokea si jambo la kijiografia peke yake. Pengine watu wanaweza kuona kwamba ni hali tu ya kawaida ya kijiografia, lakini ni swala ambalo kimsingi unatakiwa kulifahamu. Linajikita zaidi katika falsafa za kiroho, lakini pia ishara mbalimbali za hisia, nguvu ya ndani ya mwanadamu, lakini pia na viumbe wengine. Nini kinatokea? Nini kilichopo? Sasa kwa undani zaidi ni kwamba mwezi huwa una mvutano kati ya dunia pamoja na mwezi, na hii ni kwa Kiingereza tunaita ni gravitational force au gravitation pull. So hii huwa inatokea zaidi katika eneo la bahari na au kingo za dunia. Dunia yetu hii ina kingo, ina mzunguko. Kwa hiyo hizo kingo zimezungukwa na maji na mabara yote ambao tunaoishi hapa duniani tuko katikati. Mwezi ni chombo muhimu, chombo kikubwa sana, lakini pia ni kiumbe muhimu sana katika dunia yetu hii ambao tunaishi. Mvutano ambao unatokea kati ya dunia na mwezi wetu huwa unatokea baina ya maji yaliyoko kwenye bahari au maji yaliyotuzunguka katika mabara yetu hapa duniani. Kimsingi tu uelewe kuanzia leo kwamba mabara yote duniani ikiwemo Afrika, Asia, lakini pia bara la Ulaya, yote kwa ujumla wake tumezungukwa na maji. Na kama tumezungukwa na maji, basi mwezi kazi yake kubwa ni kuweza kuvuta au kuyavuta yale maji, kuyapandisha juu na kuyashusha, au maji yanakuwa kwenye mzunguko kwa sababu ya kani ya mvutano ambayo iliyopo. Sasa kitu ambacho kinatokea ni kwamba upande ambao mwezi unakuwa karibu zaidi na dunia huwa kwa Kiingereza tunakiita ni high tide, au kwa Kiswahili chepesi tunasema ni maji kupanda, kama unavyoona kwenye video hapo. Lakini pia vile vile wakati huo huo ambapo mwezi ukiwa karibu na dunia na upande wa pili mwa dunia, huwa kuna kitu kingine tena kwa Kiingereza tunaita high tide 2 au high tide ya pili. Sasa hali hii huwa inasababisha maji kwa upande wa nyuma kukusanywa na pia vile vile kusukumwa kwa nguvu kubwa iliyoko kwenye mwezi pamoja na dunia yetu. Lakini kwa Kiingereza sasa hichi kitendo huwa wanakiita ni central fog, na huwa mara nyingi inatokana na mzunguko wa dunia. So kinachotokea sasa ni nini hapa? Kinachotokea ni kwamba dunia yetu huwa inapata mawimbi makubwa makubwa na madogo, ambayo haya mawimbi yanatokea baharini, mara nyingi unayaona baharini, na hii huwa inatokea kila masaa 24, na haya masaa 24 tunayagawa kwa 6. Awamu ya kwanza 6 na awamu ya pili 6. Kwa hiyo unachokiona kinatokea kwenye bahari ni kwa sababu ya gravity iliyopo kwenye mwezi pamoja na dunia yetu.
Kimsingi tu ni kwamba dunia yetu inakuwa ni kisababishi, yani kilichoko kwenye dunia yetu kinakuwa kisababishi cha mwezi kuwa na gravity hii. Sasa ngoja kwanza nikuelezee kuhusiana na neno gravity. Gravity ni neno la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili chepesi tu nikufafanulie tu gravity ni nini. Gravity ni nguvu ya mvutano wa asili ambao ipo tu katika vitu vyote vyenye uzito, na hii tunakubaliana wote. Pengine ulisoma shuleni, ulisoma chuoni, najua utakuwa unajua kuhusiana na neno gravity au nguvu ya asili ya mvutano. Na hii inajidhihirisha kwenye mifano kadhaa kwa sababu inatokea kila siku na kila siku tunafanya hivyo vitendo lakini hatujui. Sasa kutokana na hali hiyo ndo maana tunaona dunia yetu inatufanya tusiruke kwenda angani, na kwa sababu hiyo miili yetu inarudishwa kwa kasi sana kurudi chini. Na pia vile vile tunaona mwezi unavyovuta dunia. Ndivyo maana tunaona maji ya bahari yanapanda kwenda juu, kwa Kiingereza tunaita ni tide. Lakini kuna kitendo kingine cha kani ya mvutano au gravity tunaiona kwenye jua. Nguvu ya gravity au nguvu ya asili. Jua ni kubwa, kila mtu anajua jua ni kubwa. Kama tulivyokuambia, jua unajua jua ni kubwa kuliko sayari zote. Sasa kwa kuwa jua ni kubwa, kinachotokea ni kwamba jua huwa lina tabia ya kuvuta sayari zote, na ndio maana tunaona mzunguko wa hizi sayari zimelizunguka jua, kwa sababu jua linakuwa na gravity ya kuvuta hizi sayari. Kwa kinachotokea ni kwamba tunapata mizunguko ya sayari. Pengine utakuwa ni miongoni mwa watu ambao mnajiuliza kwa nini gravity ipo. Ni kweli, kwa sababu hii ni nguvu ya asili ya ulimwengu, na tukimrejea mtu mmoja miaka ya nyuma, miaka ya 1687, anaitwa Isaac Newton. Alifanya utafiti na kugundua kwamba kitu chochote chenye uzito huwa kina kawaida ya kuvuta kingine kwa nguvu ile ile moja, na hii ni kulingana na uzani au uzito au masi. Na hapa tunagundua kwamba ukubwa wa jua na ukubwa wa dunia huwa hivi vina kawaida ya kuwa sababu ya kuvuta vitu vingine. Nadharia hii inajikita au inaendelea kujionyesha katika mtu mwingine anaitwa Einstein, ambaye yeye mwaka 1915 aliangalia kwa upande wa relative.